Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Hapa ni mtaa wa Sokoni Wani. Ukifika katika nyumba hii utamkuta mama huyu aliyeshika simu huku akiwa na machozi yanamtiririka, akipiga simu huku na kule, akiamini kwamba zinaweza zikampa msaada. Nyumba yake imefungwa, haruhusiwi kuingia ndani, na ndani unaelezwa kwamba vitu vyote vimetolewa, vingine ameamua kuvigawa kwa majirani pamoja na ndugu ili wavihifadhi. Baada ya kufika hapa, akawaomba vijana ambao ni majirani waruke ukuta kwa ajili ya kwenda kufungua geti la nyumba hii ambayo imefungwa na madalali ambao wanaeleza kwamba wamepewa oda na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuja kufunga nyumba hii na kutoa vitu vyote vilivyomo katika nyumba hii. Kisa na mkasa ni milioni 50 ambazo familia hii ilizikopa kutoka benki wakashindwa kulipa, wakamwomba mtu mwingine awasaidie kuwapatia fedha hizo azilipe katika makubaliano ambayo walikubaliana kwamba kuna eneo ambalo lipo pembezoni mwa nyumba hii litauzwa ili waweze kulipa milioni hiyo 50 kama watashindwa kuipata. Sasa kilichotokea, huyo mtu anadai kwamba makubaliano yalikuwepo ni kuchukuliwa kwa eneo lote, hivyo akaeleza kwamba amekuja leo hii kuwaondoa baada ya kushindwa kulipa deni hilo la milioni 50, huku wanaotoa au wanaondoa vitu hivyo ambao ni madalali wakidai kwamba wamepewa ruhusa ya kufanya hivyo na mkuu wa wilaya, kitu ambacho sio kweli.
Naitwa Amanda Fulgence. Niko mtaa wa Sokoni Wani. Kuna bwana mmoja alituazima hela yake kipindi tukiwa na matatizo ya benki. Baada ya kuchukua hela yake kwa makubaliano kwamba tutauza maeneo na maeneo anayajua vizuri kabisa, na aliyatembelea akarizika akatoa hela. Baada ya kutoa ile hela sisi tukawa tumemkabidhi hati. Lakini baada ya hapo yule bwana baada ya kuchukua hati hakutaka tena sisi tuweze kuuza maeneo yanayotakiwa kuuzwa ili aweze kupokea hela yake. Aling'ang'ana na ile hati ili aweze kuchukua eneo lote zima. Kwa hiyo akawa anatuma mabroka, tunakaa tunamuomba basi tuweze kufanikisha hata kuuza maeneo ya barabarani, lakini alikuwa hataki kabisa. Imefika mahali hawa watu wakawa wanakuja nyumbani kusumbua, lakini mwandishi walivyokuja hapa walikuja hawana notes, hawana barua yoyote ile. Walichofika waliuliza mzee yupo, nikamwambia kwamba mzee hayupo. Lakini kilichofuata ni kuanza kutoa vitu ndani, kutupa nje. Ikafika mahali unawazuia, hawakubali kuzuilika. Vitu vimetolewa mwandishi, lakini vingine majirani wameniokolea, vingine mimi sijui viko wapi. Na kuna shughuli ya mamangu mkubwa ambaye kuna hela fulani ziko ndani, zilikuwa ndani, lakini nimekuja kuangalia zile hela sijui tena zimewekwa wapi. Maana katika ile paniki sikuweza kutoa kitu chochote kile. Vitu vilitupwa nje, kuna mikufu ya ndugu zangu ilikuwa ndani imechukuliwa. Kwa hiyo mimi ndo hivyo, yani wametuvuruga sana. Baada ya kusikia waandishi wa habari wanakuja na taarifa zimeshasambaa, wakakimbia. Walivyokimbia wakasema kwamba kuna walinzi ndani, lakini waliacha nyumba hivyo wakakimbia baada ya kututoa nje na watoto, na hamna ruhusa kuingia ndani.
Labda historia, nyinyi shida yenu na benki mlikuwa mnadaiwa kiasi gani na huyo ndugu aliwaazima nyinyi?
Shida ya benki ilikuwa ni milioni 50. Kwa hiyo yule bwana alitoa. Lakini baada ya kutoa, makubaliano alikuwa ni kuuza maeneo mawili, na yule bwana alitembelea maeneo yote ndo akaridhika kuuza kutoa ile pesa. Kwa hiyo kuna eneo la barabarani mwandishi, ili eneo ni kubwa, sio chini ya thamani ya milioni 200. Lakini kuna eneo la barabarani ambalo yule bwana ndo alioridhika kutoa ile hela ili aweze kulichukua aliuze. Kuna eneo lilikuwa kule chini kule, lakini baada ya kupokea ile hati tunamuomba basi tuanze kuuza ile maeneo ya barabarani, amekataa. Hataki ushirikiano wowote ile. Tukimuomba hao mabroka basi hebu tupeni muda tuweze kufanya kinachotakiwa, lakini hawataki. Leo wamekuja hapa hawana notes. Tumeenda kwa mtendaji kama mtendaji. Mtendaji alituambia kwamba wakija wale watu tuende polisi tuwaripoti. Lakini mtendaji alipofika kwenye nyumba tena leo amesema kabisa fanyeni kazi yenu. Yaani nyie fanyeni kazi zenu.
Kwa amesimama upande wa wale wanawake.
Yaani amesimama upande. Alafu kibaya zaidi ni ile kutupiwa vitu, vitu vyote vimetupwa. Yaani tumedhalilishwa kwa njia kubwa sana. Yaani imefika mahali sasa hata ukizuia kitu huwezi kuzuia. Yaani ukipambana huku huwezi kupambana. Maana inafika mahali yani tumeingia ndani hata kutoa hata kitu cha thamani huwezi. Kuna hela za biashara nilikuwa nazo ndani hazipo.
Labda kiasi gani cha fedha ambacho kwa haraka haraka unacho ambacho kimepotea ndani wakati wanatoa vitu hivi?
Kuna milioni kama 5-6 zilikuwa ndani kule za mzigo ambazo nilikuwa natakiwa nitumie mzigo nani wa dagaa huku Mwanza. Alafu kulikuwa na mzigo natakiwa niende Rombo kwenye matanga ya ndugu yangu ambao ni tarehe 19, ambao kuna vitu vya thamani walikuwa wamenipa nivipeleke kule, sivioni.
Na hela shughuli?
Hela shughuli ilikuwa milioni 7.5.
Kwa jumla ni kama milioni 13 hivi.
13.
Labda
Alafu zile cheni, kuna cheni ambazo baada ya shangazi yangu kufariki alizitoa kawa, yani tunazipeleka kule kwa ajili ya kugawa kipindi cha matanga. Mwandishi, mimi sijui zimepotelea wapi. Yaani hata sijui kwa sababu vitu vimetawanyishwa hapa. Nikitaka hata kutoa msaada, nikitaka kuomba msaada wako nyuma yangu, nikitaka kwenda huku wako nyuma yangu, yani kila mahali nafungwa.
Na hiyo cheni ninasikia ni za dhahabu sio?
Ni za dhahabu ndio ambazo nilitumiwa juzi nizipeleke Rombo.
Labda huyo mtu ambaye aliwakopesha, nyinyi uhusiano wenu na yeye ukoje?
Yule bwana alikuwa ni kijana wa kazi wa mume wangu. Yule kijana alikuwa ni kijana wa kazi wa mume wangu kipindi akiwa kijana mdogo. Sasa baada ya hapo ndo hapo aliomba tu ule ukaribu. Ndio.
Kwa hiyo sasa yeye wakati anakuja kutoa hivi vitu alisema idhini ya kutoa ameipata wapi? Na
Anasema idhini amepata kwa mkuu wa wilaya.
mkuu wa wilaya.
Ndio.
Na nyinyi mlishawahi kukaa kikao chochote na mkuu wa wilaya kusuluhisha?
Tulishakaa kikao cha mkuu wa wilaya kipindi ambacho tunapewa ile hela, ilianzia kwa mkuu wa wilaya ndo alitusaidia.
Ambaye ni nani sasa?
Alikuwa Sofia Mjema.
Kwa huyu wa sasa hivi yeye hafahamu hili.
Hafahamu chochote kinachoendelea.
Na mmedhihirisha kwamba kweli ametoka kwa mkuu wa wilaya maagizo aliyofanya.
Hatujaona karatasi yoyote ile, hatuna notes, hatuna karatasi yoyote ile, wale wameingia na kutuvamia. Maana tulishaomba utaratibu kwamba watupe hata notes, lakini hakuna notes yoyote iliyotokea hapa. Wana muda wa kutuachia hata kuongea, imeshindikana.
Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Vitu vimeenda wapi na nyinyi sasa hivi mnaishije?
Yaani sasa hivi tumetolewa nje, hatuna pa kuishi. Vitu, baadhi ya vitu ndio vimerudi kwa, yani kuna ndugu ametuchukulia vile vitu baada ya wao kuleta magari na kutishia kwamba vitu vitaenda kwenye ma store yao. Ikabidi sisi tufanye jukumu la kufanyaje, la kuweza watu kutusaidia wakaweza kuondoa vile vitu.
Labda mtu angependa kufahamu katika lile deni ambalo wao waliwaazima la shilingi milioni 50 hizo, mmewahi kulipa kiasi chochote cha fedha au ilikuwaje?
Ndio. Tulishampaga milioni 10 kabisa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Yule bwana alikataa. Ndio.
Akasema nataka yote kwa mkupuo.
Akasema anataka wote kwa pamoja.
Na nyinyi mkawa mnashindwaje kutoa yote kwa pamoja?
Tulishindwa kutoa kwa sababu ile hati ni moja, yani imeunganika kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Wa eneo ambalo mlitaka muuze ili mpatie fedha zake.
Ndio, tulitaka sisi tutenganishe ile eneo tuweze kupata hati mbili, tuweze kuuza maeneo ya barabarani na eneo la hapa.
Na alipokuwa kwa mkuu wa wilaya, kwa nini alikataa kutoa hiyo hati hiyo? Alisema sababu ni nini?
Sasa pale kwa mkuu wa wilaya sababu, yani hakutoa sababu maalum, lakini
Hivi sasa na familia ile iko wapi?
mume wangu amemweka ndani baada alikuwa katika kujihami, naona sio ametofautiana nini, basi wakamweka ndani.
Kakamatwa na askari.
Amekamatwa na askari ndio.
Askari walikuwepo katika kufanya hili zoezi.
Hawakuwepo, waliwapigia simu baada ya nini kuona sisi tuna hawatani hatutaki kutoka hapa. Wakawapigia simu wakamkamata yule bwana ili sisi waweze kututoa. Ndio kilichofanyika.
Na mume wako yeye hadi hili linatokea, mlikuwepo naye nyumbani au alipigiwa simu?
Hakuwepo nyumbani.
Alikuja tu kwa ajili ya kuwazua?
Nilimpigia simu akawa amekuja nyumbani. Baada ya kuja nyumbani ndo anataka kuzuia, naona ilitokea yani kujihami. Kwa hiyo ndo pale wakamkamata wakamweka ndani.
Labda familia ina watoto wangapi ili watu waone namna ambavyo sasa mnaishi kwa wakati huu
Familia ya watoto mmoja wa kike na wawili wa kiume, na msichana wa kazi na mume wangu.
ambao hadi hivi sasa Tumeona wakati tunaikuja ilikuwa umefungiwa gate kwa maana uko nje. Sasa utaishije baada ya hapa mume wako akiwa ameshikiliwa polisi?
Yaani hapa ndo sina jinsi ya kuishi kwa sababu niko nje. Hata sasa hivi wakirudi wakinikuta ndani wananitoa. Kwa sababu wamekuja na askari, kwa hata siwezi tena kurudi ndani. Lazima nikae nje.
Na yeye kupitia hiyo hati anasemaje? Ili eneo ni la kwake kwa sababu mmempa hiyo hati ama anataka auze ndipo achukue hela yake?
Yaani mpaka sasa hivi hatujajua lengo lake ni nini. Lakini hati ameshikilia ndo anafanya anachokitaka.
Wito wako ni nini sasa kwa serikali?
Yaani nilikuwa naomba serikali nisaidie niweze kutenganisha hii hati, niuze maeneo, kwa sababu eneo langu la barabarani ni kubwa sana. Na eneo ninalo la Meru kule. Niuze ya maeneo yangu niweze kumlipa yule bwana hela yake, alafu mimi nibaki na nyumbani kwangu. Maana hii nyumba ya familia sina pa kuwapeleka.
Okay. Labda kwa mtu anataka kukusaidia mawasiliano yako ya simu.
0764 99 40 88.
Tena.
0764 99 40 84 88.
Kwa jina naitwa Paulina Eligi. Mimi ni mke mwenzake na huyu mama. Kitendo walichofanya wa madalali ni kitendo kibaya sana.
Na wakati wanafunga labda hii nyumba walikuwa wanamwambiaje?
Walikuwa wanamfukuza kama mbwa, tokeni. Hata mimi mwenyewe wamenifukuza.
Wakaniambia toka toka toka, hatutaki kukuona. Mtoto ametoka shule, mtoto huyu mama ametoka shule. Akamwambia mama, kuna kitu changu nilificha mahali. Broker amesimama hapo getini anamsukuma ule mtoto. Hamna kutoka nje, hamna kuingia ndani, toka nje, toka toka. Mtoto anafukuzwa kama mbwa. Matokeo ya mtoto amelia kwa uchungu, kila mtu amelia, kila mama amelia hapa. Kweli.
Unaiambiaje serikali sasa?
Naomba serikali tuifuate haki jamani.
Nilichokiona hapa, kwanza wale watu wakati wanahamisha vitu walianza kuficha vitu. Baadaye wale mabouncer waliokuja kutoa vitu hapa wakataka kunishambulia. Baada ya kumuita huyu kijana nikamwambia angalia kila kitu kinachotolewa hapa.
Namna alivyotoa vitu hivyo katika nyumba hii, unahisi kwamba sheria zimefuatwa?
Hamna sheria iliyofuatwa. Hamna sheria iliyofuatwa. Kwa sababu walikuwa wanaozesha wenyewe.
Na mjumbe hakuwepo wala balozi.
Hamna mjumbe wala balozi aliyokuwepo hapa wakati wanaozesha hivyo vitu.
Global TV imejiridhisha kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha Saidi Mtanda hajahusika kwa namna yoyote wala ofisi yake kutoa ruhusa ya watu hawa wanaojiita madalali kutoa vitu hivyo ndani ya nyumba hii. Baada ya kuwasiliana na Mtanda, alieleza kwamba ofisi yake haihusiki kwa namna yoyote vile. Ngoja ni mnukuu hapa. Mtanda alisema kwamba ofisi yangu haihusiki na mambo ya kutoa watu nje, waseme ukweli hao waliokuja kutoa hivyo vitu, labda wametakiwa kufanya hivyo na mahakama. Ofisi ya DC haina mamlaka ya kuwatoa watu kwenye nyumba zao, waache uongo. Huo ndo mwisho wa kunukuu, na hayo ndiyo maelezo ya mkuu wa wilaya ya Arusha. Hahusiki kwa namna moja au nyingine, yeye ama ofisi yake kutoa oda hiyo. Huu ni mwanzo tu wa kufuatilia taarifa hii kupitia hapa Global TV. Endelea kufuatilia tujue mwisho wa hili itakuwaje. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba na Skole Babas. Kwa heri